Kwanza kabisa natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima wa afya uliotuwezesha kujumuika hapa pamoja na waandishi wa habari kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa wananchi wote kuhusu uzinduzi rasmi wa tamasha la vyakula vya baharini kwa maana ya Zanzibar Seafood Festival. Mkoa wa Kaskazini Unguja kuna hali ya amani na utulivu wa kutosha unaowezesha wananchi wote, wenyeji na wageni, wakubwa na wadogo, kuendelea na majukumu yao ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Ofisi yangu kwa kushirikiana na kamati ya tamasha la Zanzibar Seafood Festival, kwa mara ya kwanza tumeandaa tamasha la kimataifa linalohusisha rasilimali na vyakula vya baharini. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 tarehe 8 na tarehe 9 2021. Tamasha limebuniwa kwa lengo la kuunga mkono juhudi za utekelezaji wa sera za serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu wananchi, nchi yetu ya Zanzibar ni visiwa vilivyobarikiwa kuwa na maliasili nyingi za bahari zenye kutoa fursa katika kuendeleza sera ya uchumi mpya unaojulikana kama uchumi wa bluu. Wananchi wetu kwa muda mrefu wanaendesha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kutokana na maliasili za baharini. Aidha, serikali yetu imeweka mkazo mkubwa kwenye kukuza uchumi na uwekezaji kupitia maliasili za bahari, ikiwemo kuendeleza sekta ya utalii, sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, sekta ya sanaa, burudani na utamaduni wa watu wa pwani, sekta ya mazingira, sekta ya bandari, biashara na usafirishaji. Ndugu wananchi, tamasha letu hili litahusisha makundi mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kwa kuwaweka pamoja katika eneo la ufukwe wa Kendwa kwa muda wa siku mbili, mchana na usiku. Makundi yatakayoshiriki katika tamasha hili ni pamoja na wavuvi, watalii, wasanii, wawekezaji, watembeza wageni, taasisi za fedha, mashirika ya teknolojia ya habari, mawasiliano, kampuni za vinywaji mbalimbali, hoteli za kitalii na migahawa, wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania pamoja na wageni. Ndugu wananchi, fursa mbalimbali zitapatikana kupitia tamasha hili ambazo zitasaidia jamii yetu, hususan wakazi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Miongoni mwa fursa hizo ni pamoja na mauzo ya samaki na mazao ya baharini yasiyopungua tani 30, kuwakutanisha na kuwaunganisha kibiashara wavuvi wasiopungua 10,000 na wawekezaji wa mahoteli ya kitalii wasiopungua 127, ujenzi na ukarabati wa madarasa yasiyopungua 150, ajira za muda zisizopungua 16,322, ujenzi wa barabara ya lami ya kilomita 2.5, maonesho ya kazi za uvuvi na wajasiriamali pamoja na kazi za uhifadhi wa mazingira. Ndugu wananchi, naomba ifahamike kuwa pamoja na mafanikio yatakayopatikana katika mkoa kama nilivyoeleza hapo juu, vile vile tamasha hili linaakisi utekelezaji wa moja kwa moja wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2025. Linatafsiri kwa vitendo nia ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuleta wawekezaji kujionea fursa na kuwekeza katika sekta za burudani, kwa kuwa mkoa wa Kaskazini Unguja una eneo kubwa la fukwe zenye ubora mkubwa duniani na wigo mpana wa kufanya shughuli za uvuvi na viwanda vya uchakataji wa mazao ya baharini, jambo ambalo litapelekea tamasha hili kujenga uwezo wa uchumi mdogo miongoni mwa wananchi unaotokana na sekta ya bahari sambamba na kutangaza mkoa na Zanzibar duniani. Ndugu wananchi, tamasha hili linatarajiwa kukutanisha watu kutoka mataifa mbalimbali wasiopungua 30,000 kwa siku zote mbili Tamasha litaleta mapinduzi makubwa ya burudani mbalimbali zenye ladha tofauti, zikiwemo ngoma na utamaduni wa asili, taarabu asilia na za kisasa, zenji flavor, bongo flavor na miondoko mbalimbali kutoka nchi za Afrika. Wasanii wasiopungua 30 hadi sasa wameshathibitisha kushiriki na kutumbuiza, wakiwemo Fireboy kutoka Nigeria, Focalist kutoka Afrika Kusini, DJ Obza kutoka Afrika Kusini na wengine wa Tanzania wakiwemo akina Aisha Mashauzi kutoka Tanzania Bara, lakini vile vile kuna akina Saba Muchacho kutoka Zanzibar, Culture Musical Club kutoka Zanzibar, Smile the Genius kutoka Zanzibar, Rico Singo kutoka Zanzibar, Chabi 6 kutoka Zanzibar, kikundi cha Mchikicho kutoka Nungwi, Ngoma ya Msewe kutoka Pemba na wengine wengi ambao wataendelea kuthibitisha ushiriki wao. Ndugu wananchi, tamasha hili linasimamiwa kwa pamoja na washirika wetu ambao ni ofisi yangu, shirika la habari la Clouds Media Group, kampuni ya Startup Vibes na kampuni ya Zan Ocean. Kwa upande wa hisani, tamasha linafadhiliwa na benki ya NAB, kampuni ya Taifa Gas, kampuni ya Billion Dollars Paint, mfuko wa ZSSF, bodi ya mapato Zanzibar, shirika la bandari na kampuni ya malipo ya mtandaoni Selcom na wengineo ambao tutawataja hapo baadaye. Ndugu wananchi, mwisho natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha sera hii muhimu ya uchumi wa bluu hapa Zanzibar. Na washukuru waheshimiwa mawaziri wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, hususan wale wote wenye mnasaba wa moja kwa moja na sera zinazoendana na tamasha hili. Vile vile na washukuru wahisani na washirika wote kwa uamuzi wenu wa busara kwa kuielewa na kuunga mkono ajenda hii ya uchumi wa bluu na kuungana nasi katika kufanikisha tamasha hili. Shukrani zangu pia ni kwa wavuvi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja, wawekezaji wa mahoteli ya kitalii katika mkoa na nje ya mkoa, wasanii wote wa ndani na nje ya nchi, wananchi wote wa mkoa na wengine wote watakaoungana nasi katika kushiriki kwenye tamasha hili. Tamasha hili limeona pia kuna haja ya kuweka hashtag ambayo inasema, naomba ninukuu kwa lugha ya kigeni, Local and International Experiences Test the Difference, chini ya kauli mbiu kamata mshipi, vumba ni fursa. Karibuni Kaskazini, karibuni Zanzibar. Aidha, napenda kuwahakikishia wananchi wote na washiriki wote kuwa hali ya usalama na amani tutaendelea kuisimamia na kuidumisha wakati wote wa tamasha hili na kwa mazingatio makubwa ya uwepo wa Uviko 19 duniani. Sisi hatukuzingatia gharama kwenye jambo hili. Tulichozingatia ni kwa jinsi gani kutakuwa na tija na manufaa kwa kufanyika kwa tamasha hili. Tulipofanya mazingatio ya tija na manufaa kwa kufanyika kwa tamasha hili, tukaalika wadau. Na katika wadau tulioalika ndio wengine mmeanza kuwaona na wengine watakuja. Hata ndugu zetu wa nani CRDB wamefanya mawasiliano nasi kuanzia leo. Na nadhani hilo watu wamewaona baadhi yao. Kwa hiyo tutaendelea kupokea wadau kwa kadri ya hali itakavyoruhusu. Kwa hiyo hilo tunafanya mazungumzo moja kwa moja na wale wadau kwamba jamani, tentatively tuna jambo hili. Na kwenye ile gharama ambayo hata hiyo ilokisiwa, kuna vitu vitatumia fedha halisi kwa maana ya cash, lakini kuna vitu vitatumia in kind, havitatumia fedha. Kwa hiyo nadhani hilo nalo ni moja ambalo tutakuja kutoa tathmini halisi wakati ukifika. Kwa sasa tumeweka nini tunataka. Tunataka kitokee nini? Tunataka tuwe na venue yetu pale kubwa ya mita 400 kwa mita 100. Itakuwa na vitu gani? Tumeshaviainisha. Tunawataka wasanii hawa waje, tunataka hawa washiriki. Hilo ndio jukumu letu kwa sasa.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.